Sekta ya utalii ina jukumu la kusimamia, kuendeleza na kutangaza utalii nchini. Katika kutekeleza jukumu hilo, wizara imetekeleza shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuendeleza mazao ya utalii ya kimkakati nchini ambao ni utalii wa mikutano na matukio, fukwe, meli, michezo na utamaduni, kuainisha maeneo ya fukwe yanayofaa kwa ajili ya shughuli za utalii na kuandaa mwongozo wa uendelezaji wa miundombinu ya utalii wa meli katika bandari ya Dar es Salaam. Pamoja na jitihada hizo, wizara pia imeendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuendeleza na kukuza utalii kupitia matukio ya michezo na utamaduni. Kwa ujumla, matukio hayo yamekuwa yakitoa fursa ya kutangaza vivutio vya utalii katika maeneo ya malikale, wanyamapori, misitu na nyuki, na hivyo kuwa chachu ya kuhamasisha makundi mbalimbali ya kijamii kushiriki katika utalii wa ndani. Juhudi hizo zitaongeza idadi ya watalii na ukusanyaji wa mapato, hivyo kuongeza mchango wa sekta ya utalii katika uchumi wa taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya mambo kale ina jukumu la kusimamia uhifadhi na uendelezaji wa malikale. Katika utekelezaji wa jukumu hilo kwa mwaka 2020-2021, wizara imebainisha fursa za uwekezaji katika maeneo 18 ya malikale na vituo vya makumbusho katika mikoa ya Dar es Salaam, Ruvuma, Mara na Arusha. Shughuli za uwekezaji zitakazofanyika katika maeneo hayo ni pamoja na migahawa ya kisasa, studio, maduka ya zawadi, bustani, huduma za kifedha, maduka ya bidhaa za asili na utamaduni na maeneo ya kuweka kambi za utalii. Kutokana na fursa hizo, wadau mbalimbali wanakaribishwa kuwekeza katika maeneo yaliyoainishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka 2020-2021, Shirika la Makumbusho la Taifa limeandaa mpango wa jumla wa uhifadhi na uendelezaji maeneo 90 ya malikale. Mheshimiwa Naibu Spika, shirika limeendelea na zoezi la kukusanya taarifa za kihistoria za marais kwa ajili ya kutumika kama kumbukumbu kwenye makumbusho ya marais itakayojengwa jijini Dodoma. Aidha, shirika limeanza maandalizi ya programu ya kuenzi historia na falsafa ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inayofahamika kama Mwalimu at 100. Sambamba na hatua hiyo, wizara kupitia Makumbusho ya Taifa imeanzisha klabu za historia na uzalendo mashuleni. Katika kuhakikisha somo la historia na uzalendo linafikia wanafunzi ipasavyo mashuleni, kwa mwaka wa fedha 2020-2021 wizara imefanikiwa kufungua klabu 16 za historia na uzalendo katika mikoa ya Ruvuma na Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2020-2021 wizara imeendelea kutekeleza miradi 6 ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, maelezo ya kina kuhusu utekelezaji wa mpango wa bajeti wa mwaka 2020-2021 yamefafanuliwa zaidi kuanzia ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 102 katika kitabu cha hotuba. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka 2021, wizara imekabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 duniani ambao kwa kiasi kikubwa umeathiri sekta ya utalii na hivyo kupungua kwa mapato yatokanayo na sekta hiyo. Kuwepo kwa mmea vamizi katika baadhi ya maeneo ya hifadhi. Hali hii imesababisha kuathirika kwa uoto wa asili na kupungua kwa malisho ya wanyamapori, uvamizi wa maeneo yaliyohifadhiwa kwa shughuli za kibinadamu, uwepo wa migogoro kati ya binadamu na wanyamapori, mlipuko wa ugonjwa kati ya binadamu na wanyamapori na uwepo wa matukio ya moto katika maeneo ya hifadhi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukabiliana na uwepo wa migogoro kati ya binadamu na wanyamapori wakali na waharibifu kwa wananchi na mali zao, wizara imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuimarisha udhibiti wa wanyamapori husika. Mikakati hiyo ni pamoja na kuimarisha vikosi vya kudhibiti wanyamapori hao, kutumia mbinu za kielektroniki za kufuatilia mienendo ya makundi ya wanyamapori kwa kuwafungia vifaa maalum hasa katika maeneo yenye matukio mengi, pamoja na kutoa elimu ya namna ya kujikinga. Katika hatua nyingine, wizara imezindua namba maalum za simu hotline kwa ajili ya kupata taarifa kwa haraka kuhusu matukio hayo. Sambamba na hatua hiyo, wizara imeandaa mpango ya usimamizi na udhibiti wa moto na kuendelea kutoa elimu kwa jamii zinapopakana na maeneo yaliyohifadhiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, Kwa mwaka wa fedha 2021/2022, makadirio ya maduhuli yatakayokusanywa na sekta ya maliasili na utalii ni jumla ya shilingi bilioni 689.34. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 478.01 zitakusanywa kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kutokana na vyanzo vya TANAPA, Ngorongoro na TAWA, na shilingi bilioni 211.33 zitakusanywa kupitia wizara na taasisi zake. Utaratibu wa ukusanyaji wa mapato umezingatia marekebisho ya sheria ya fedha ya mwaka 2020 ambapo mapato yanayotokana na rasilimali za maliasili za utalii yanakusanywa na Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Wizara ya Fedha na Mipango kupitia TRA. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021/2022 wizara na taasisi zake inakadiria kutumia jumla ya shilingi bilioni 571.63. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 418.86 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 152.77 ni za miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2021/2022 wizara itatekeleza mpango mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuandaa mpango mkakati wa kitaifa wa kuhifadhi wanyamapori wa mwaka 2021 mpaka 2032, kukamilisha uandaaji wa mpango mkakati wa kitaifa wa kupambana na ujangili na biashara haramu ya nyara 2021 2032, kuendelea kudhibiti matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu, kuratibu utatuzi wa migogoro ya ardhi baina ya wananchi na maeneo ya hifadhi, kuboresha usimamizi wa shoroba za wanyamapori na kufanya tathmini ya hali ya mapori tengefu ili kupunguza mgongano baina ya binadamu na wanyamapori. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na shughuli hizo, wizara itaendelea kuboresha huduma za utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza ibara ya 67 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inayoelekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kukuza na kuimarisha utalii wa uwindaji na wanyamapori, wizara imebuni mkakati unaovutia mitaji mikubwa na kwa muda mrefu katika maeneo maalum ya vitalu kwa uwindaji ujulikanao kama Special Wildlife Investment Concession Area, yani SWICA. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara itaendelea kuhudumia mashamba 23 ya miti yenye ukubwa wa hekta 445,554.7. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza mkakati wa bajeti ya mwaka 2021/2022, wizara itatoa mafunzo ya usimamizi wa misitu kwa kamati za maliasili za vijiji 97 kwa ajili ya kuiongezea uwezo wa kulinda na kusimamia rasilimali za misitu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuchangia uendelezaji wa viwanda nchini, TFS inaendelea kuzalisha malighafi kwa ajili ya viwanda misitu ambapo inatarajia kuuza mita za ujazo milioni 1 kutoka mashamba ya miti 13 na zaidi ya mita za ujazo 700,000 kutoka misitu ya asili. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara itaendelea na jitihada za kuendeleza mazao ya utalii ya kimkakati ikiwemo utalii wa fukwe, utalii wa meli pamoja na kutekeleza mradi wa kuendeleza utalii wa mikutano na matukio. Katika hatua nyingine, wizara itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuchukua hatua za kuirejesha sekta ya utalii katika hali yake ya awali baada ya athari za COVID-19. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara itaendelea kuimarisha ushiriki wa wadau katika kuendeleza sekta ya utalii nchini kupitia jukwaa la majadiliano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi pamoja na matukio mkakati ya uwezeshaji wa masuala ya utalii. Aidha, wizara kupitia TTB itatumia mbinu mbalimbali kutangaza utalii wa ndani na wa nje nchini kwa kuratibu na kushiriki maonyesho ya utalii katika masoko ya msingi ya kimkakati na yale yanayoibuka yakiwemo katika nchi za Marekani, Urusi, China, India, Australia, Israeli, nchi za bara la Ulaya, falme za Kiarabu na kanda ya Afrika. Vile vile, katika hatua nyingine, wizara itaendelea kutangaza utalii wa ndani kupitia maonesho na matamasha mbalimbali yakiwemo Karibu Kili Fair, Siku ya Utalii Duniani, Karibu Kusini, Siku ya Vimondo Duniani, Rock City Marathon, Kili Marathon, Tulia Marathon, Majimaji Selebuka, Africa Trade Fair pamoja na Lamadi Utalii Festival. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee naomba kuliarifu bunge lako tukufu, serikali kupitia wizara itaanzisha utalii mahususi wa lugha ya Kiswahili, yani Swahili Tourism Package.
Katika aina hii ya utalii, mtalii ataunganishwa na vifurushi mbalimbali vya utalii ambavyo vinaendana na lugha pamoja na utamaduni wa Kiswahili. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara kupitia Shirika la Makumbusho la Taifa itaendelea shughuli mbalimbali ikiwemo ujenzi wa makumbusho ya marais itakayojengwa jijini Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2021 Wizara itatekeleza miradi 8 ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, orodha ya miradi hiyo inapatikana katika bajeti ya wizara ya mwaka 2021/2022 ambayo imefafanuliwa zaidi ukurasa wa
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.